Alphonce Mwandekele Mwamgogwa, ni daktari wa mifugo, nafanya kazi kwenye kampuni ya Afrika ambayo tunajihusisha na pembejeo za mifugo, kwa mfano chakula, kuna madini, pia kuna gambuti ambazo zinasaidia wale wafugaji. Kwa mfano haya ni madini ya ng'ombe wa maziwa yanaitwa Premier Plus, ambayo ndani yake yana yeast ambayo inaongeza kiwango cha uzito wa maziwa, tunasema milk density. Alafu mfugaji anatakiwa amlishe ng'ombe, atumie hizi walau paketi 2 kwa mwezi. Namna ya kumlisha, anampa vijiko viwili asubuhi, 4 asubuhi, jioni 2, ina maana atumie vijiko 8 kwa siku. Na pia kuna mafuta haya ya kukamulia ambayo anapaswa unapomkamua ng'ombe anatakiwa umpe madini ya kukamulia, mafuta ya kukamulia unapaka kabla ya kukamua na unapaka baada ya kukamua, kwa sababu baada ya kumkamua dakika 45 za mwanzo chuchu ile ya ng'ombe inakuwa na uwazi, mdudu anaweza akapenyeza kwenda kuharibu kule kugandisha maziwa kwenye kiwele. Kwa hiyo tunashauri pake kabla ya kukamua na baada ya kukamua ili kuzuia wadudu wasiingie kwenye chuchu ya ng'ombe wa maziwa, kwenye chuchu ya maziwa. Hii ni DCP ambayo ni madini ambayo yanasaidia kuongeza kiwango cha calcium kwenye ng'ombe kwa ili kupunguza ule upungufu wa DCP calcium kwenye mwili wa ng'ombe. Pia ukimpa madini hayo unaweza ukachanganya naye kwenye chakula chake. Pia kwa hiyo hizi hapa ni dawa za kutibu, mara nyingi huwa zinatibu ugonjwa wa mapafu, zinaitwa Tylosin. Hizi pia ni kwa ajili ya ugonjwa au antibiotic kwenye mifugo. Hizi dawa za minyoo kwa ng'ombe, mifugo kwa jumla, mara nyingi tunatumia sindano kuona hizi. Hizi zote ni hizi na hizi ni dawa zote za minyoo. Na hizi hapa, hizi sema hizi ni tofauti ujazo. Hizi ni 100, hizi ni 50. Hizi hapa ni vitamini kwa ng'ombe ambaye hapati hamu ya kula ili aweze kupata appetite. Tunauzia hizi hapa. Huwa tunauza jumla na rejareja, tunauzia wenye agrovet na mtu mmoja mmoja. Hiki hapa ya kuku, kuna hiki hapa lita 10 ambazo mtu akitoka kuchota maji anaweza kaweka hapa, anafunika na mwekea kuku, anawekea kuku anaanza kunywa. Huu ni mtego wa nzi kwenye banda la ng'ombe au banda la kuku au la nguruwe. Unaufungua, unaweka juu, unaweka lita 1 ya maji humu. Kuna dawa hii hapa. Hii ni dawa ambayo unachanganya kwenye hiki hapa, unaweka lita 1. Ukiufunga wale nzi watakuwa baada ya siku 4 hii inaanza kutoa harufu kama ya samaki. Walio utakuta wale nzi wanaingia huko wanashindwa kutoka. Ikijaa hii baada ya wiki 6 unamwaga, unaweka maji mengine. Huu ni mfuko wake ambao baada ya kuisha huu hiki unakichukua tena unakifungua na kiweka hivi kama neti. Hiki ni cha kulishia vifaranga. Hii hapa ni maka ambao huwa badala ya kuweka hizi heleni kwenye sikio la ng'ombe, kama mtu hana uwezo unaweza kumwandika namba kama hii hapa. Au hizi hapa kwa sababu hazina namba, unaweza kaandika namba 1 kwenye hii hapa kwenye heleni ya sikio la ng'ombe, lakini na haifutiki. Ukiandika kitu hakifutiki. Hii inaitwa ear tag applicator. Ni ile ambayo tuna applicator ambayo kwa ajili ya kuwekea hizi heleni. Mfano unachukua hii hapa, unataka kuweka kwenye sikio la ng'ombe, sema imefungwa, nataka nionyeshe, na maana hii nyingine hii unaichomeka huko, hii unaiweka hapa. Unakuta hiki hapa kina bana hii hapa kwa nje ndani ya sikio hili. Alafu hizi hapa tunasema antisaka. Hizi ni kwa ajili ya kuzuia ng'ombe anayejinyonya, maana akitaka kujinyonya ukiweka hapa inachoma sehemu za huko, anaacha kujinyonya. Alafu hii inaitwa ether alcoholic gas. Hii hapa unaweka ethanol au alcohol humu ambayo imepunguza ukali kutoka kwenye kudilute kutoka kwenye 100% kwa walau 75% au 80% ya kudilute. Ukiweka hapa unapochovya masikio huku, maana zitakuwa zinakuja huku. Kama maziwa sio salama.
Kiwele cha ng'ombe unapotaka kumkamua tunaweka humu, unataka kuweka kwenye ile chuchu, kila kabla ya kukamua ng'ombe unapitisha kwenye kila chuchu ya ng'ombe ile. Unaweka hii hapa ni lita moja ya hii kwenye lita 3 za maji ili kudilute. Kwa hiyo unaweza ukaweka hata cc 100 za hii na cc 200 za maji. Tikisa itakuwa imetoka. Malisho ya ng'ombe, ile mbegu za malisho.